الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه المجيد: ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana maudhu muhimu sana kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Unwani inasema kubadilika kwa neema kuwa adhabu au mateso, au kwa lugha mashuhuri tuliyoizoea tunasema taghyiru neema ila niqma, kubadilika kwa neema kuwa mateso au adhabu. Ndugu zangu Waislam, kwanza kabisa nianze kwa kusema hivi sasa vyombo vya habari vyote kwa jumla katika nchi ya Kenya vinaangalia tarehe 4, na jumla ya kuzungumza kwao ni sauti inayotoka ikisema amani, amani katika nchi hii. Na mimi sitoacha pia kuwaambieni ndugu zangu Waislamu, amani na utulivu ni miongoni mwa vitu muhimu anavyovihitajia mwanadamu hata kuliko kuhitajia hewa, kwa sababu inapokosekana amani, ibada itakuwa ina matatizo. Kunapokosekana amani, biashara hazitofanyika. Kunapokosekana amani, elimu ya watoto wetu itakuwa ni matatizo. Kwa hivyo juu ya yote, mwito huo ndugu zangu wa Islam tusiupuuze. Tukiondoka katika nukta hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nahli aya ya 112, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, asema Allah subhanahu wa ta'ala: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Nini maana ya aya hii ndugu zangu wa Islam? Anasema wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anakupigieni mfano wa mji au nchi ambayo kwamba nchi hiyo ilikuwa iko katika amani na utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala anawapigia waja wake mfano wa mji au nchi ambayo kwamba ilikuwa iko katika amani na vile vile na utulivu. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, ikiwajia watu wa nchi hiyo riziki iliyokuwa wasi kwa wingi kabisa, tena inayotoka katika kila sehemu. Watu wa nchi hizo, watu wa miji hiyo hawakupenda kufurahia amani aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala utulivu. Hawakupenda kufurahia riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakunjulia inayokuja kutoka kila pahali. Fakafarat bian'umillah, wakazikufuru neema ambazo zinawajia, ambazo ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye faadhakaha Allahu libasa aljui wal khawf, Mwenyezi Mungu baada ya kuona watu wamekufuru amani, wamekufuru neema ya kujiliwa na riziki ambayo inakuja kwa wingi kabisa kwa wao, basi Allah anasema faadhaqaha Allahu libasa aljuu, akawavisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hao, watu wa nchi hizo, vazi la njaa, wal khawfi, na wakavishwa vazi la hofu, bima kanu yasnaun, na haya yaliwastahiki kwa sababu ya yale ambayo waliokuwa wakiyatenda. Ndugu zangu Waislamu, Allah imekuja, yani Qur'ani imekuja mara nyingi tu tunakuwa ni wenye kupigiwa mifano, na tunapigiwa mifano na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili sisi tupate kufahamu kipi kitakachojiri baada ya mifano hiyo iwapo tutapuuza. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'atan mutasaddi'atan min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Wa tilka al-amthal, Mwenyezi Mungu anazungumza kisha anatuambia, na hii ni mifano ambayo kwamba wanayopigiwa watu, wanayoelezewa watu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutia akilini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupigia mfano wa nchi au mji ambao ulikuwa una amani, mji ambao ulikuwa na utulivu, mji ambao ulikuwa unapata riziki yake kwa wingi kabisa inayotoka kila mahali. Lakini watu wake walipokufuru neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faadhakaha Allahu libasa aljui, Mwenyezi Mungu akawavisha wao vazi la njaa kwa sababu wamekufuru kitu muhimu katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal khawfi, na wakatoka katika amani wakaingia katika hofu, bima kanu yasnaun, kwa sababu ya yale waliokuwa wanayatenda. Aya nyingine katika suratu Ibrahim aya ya 28, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, alam tara ila alladhina, je, hukuwaona wale ambao badalu ni'matallahi kufra, waliobadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kwa kuzikufuru. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewaweka katika ardhi hii, lakini wakabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukufuru. Wa ahallu qaumahum dar albawar, na hao ambao walisimama kusaidia watu katika kukufuru neema za Mwenyezi Mungu wakawa ni wenye kuwafikisha watu wao katika nyumba ya maangamizo. Manake Mwenyezi Mungu hakuwasaza wala hakuwawacha, aliwaangamiza wote kwa jumla. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ninachotaka kusema, sisi ni Waislamu, sisi ni binadamu, Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametupa akili. Tusije tukaitikia mwito wa watu ambao watakaotaka kuleta vurugu kwa njia moja au nyingine. Iwapo tutawatii kwa hilo, basi tujue ya kwamba hasara itakuwa ni ya kwetu, wala hasara haitokuwa ni ya kwao. Tunazungumzia kubadilika kwa neema kuwa adhabu. Ni zipi neema ambazo tunazikusudia, ndugu zangu Waislamu, zilizowapelekea watu kuwa ni wenye kupata adhabu baada ya kuzikufuru neema hizo? Kabla sijaeleza, unapofungua katika Suratu Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam tara anna Allah, je, nyinyi wanadamu hamuoni ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, amewasahilishieni nyinyi vilivyoko juu mbinguni na vilivyoko katika ardhi hii. Alhamdulillah, tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, mbingu hatujaziona zikipasuka pasuka na zikiwaangukia binadamu. Allah ameziweka na kuzisahilisha kwa ajili yetu sisi wanadamu. Wala hatujaiona ardhi imepasuka pasuka watu wakawa ni wenye kudidimia. Je, hamuoni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasahilishia nyinyi wanadamu vilivyoko juu mbinguni na vilivyoko katika ardhi hii? Wa asbagha alaikum ni'amahu, kisha Mwenyezi Mungu akawakamilishieni nyinyi wanadamu neema zake. Miongoni mwa neema hizo Allah anasema dhahiratan, nyingine ni ziko waziwazi zinaonekana, na nyingine ni batina, nyingine zimefichika. Lakini pamoja na haya yote, mwanadamu amekuwa ni wa kwanza, khasimu mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Kunapatikaniwa baadhi ya watu ambao baada ya kutambua neema ambazo ni za dhahiri na neema ambazo ni za siri kwao wao wakamjadili, wakabishana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina kutumia akili wala kutumia kitabu ambacho kilicho na nuru, yani Qur'an. Hawatumii elimu wala mwongozo wala hawatumii kitabu, yani Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa ninachotaka kuwakumbusha ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kutukamilishia neema zake. Neema nyingine ni za dhahiri. Neema za dhahiri jiangalie wewe mwenyewe. Kila kiungo ni katika neema aliyokupa Mwenyezi Mungu. Miguu yako ni neema, umetoka nyumbani umefika msikitini kwa amani na salama. Mikono yako inayokusaidia, akili yako ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Neema ya macho umepawa, neema ya masikizi. Wakati kuna watu sahizi wanatambaa ni viwete, hawawezi kuja msikitini, jua ni kali. Wakati kuna wengine wanatamani wasikilize kunazungumzwa nini, lakini hawasikii kwa sababu ni mabubu, ni viziwi. Kuna wengine wamekosa neema ya kuzungumza, wanatamani wajiexpress, wajieleze, lakini ni mabubu. Subhanallah. Kwa hivyo neema hizi za dhahiri sote tujiangalie, kila mmoja anayo. Na neema ya siri ni neema miongoni mwa neema kubwa ya iman. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia neema, basi nataka niwakumbushe min a'dhami ni'ma ni'matul Islam. Miongoni mwa neema kubwa ni kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametufanya kuwa ni Waislamu. Na miongoni mwa neema kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna neema gani kubwa zaidi ya hizi? Neema ya kujiwa na Mtume Muhammad ambaye amekuwa ni mwalimu wetu, anatuongoza katika kila ambalo ni zuri na anatuzuia katika kila ambalo ni baya. Na Mwenyezi Mungu ametuambia haya katika suratu Al-Imran, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Subhanallah, laqad manna Allahu ala almu'minin. Mwenyezi Mungu amewafanyia ihsani kubwa Waislamu. Alhamdulillah, kila mmoja ashukuru kwa ihsani ambayo Mwenyezi Mungu ametufanyia. Ihsani hii ni ipi? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake akaona atuletee mtume ambaye anatokamana na sisi, si jini wala si sheitan wala si malaika. Lau tungeletewa malaika kuwa ni mtume, tungesema tutawezapi maneno ya malaika? Lakini Allah amekuleteeni binadamu miongoni mwa nyinyi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtukufu wa daraja. Yatlu alaihi ayati, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa na mambo mbalimbali ambayo ni machafu, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na anawafundisha watu kitabu na hikma nyinginezo. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, lau mtume hakuja watu wangelibakia katika upotevu, kwa sababu zamani watu walikuwa katika upotevu, ujahil, ujinga na upumbavu na mambo yasiyokuwa ya maana. Lakini Mtume Muhammad amekuja akatuletea, yani tukawa sisi ni civilized people, watu tuliostaarabika kuliko wale wanaodai kuwa wamestaarabika. Kwa hivyo neema hii kubwa ya kujiliwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo imekuja hadithi, ndugu zangu wa Islam, alladhi rawahu al-Imamu Ahmad an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa an as-sahabati jamia. Anasema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, utitu lam yu'ta ahadun min al-anbiya. Mtume asema mimi mtume wenu nimepawa mambo ambayo hakuwahi kupawa yoyote katika mitume ambao waliopita. Akaanza kueleza miongoni mwa hayo Mtume akasema wajuilat ummati khairal umam. Miongoni mwa mambo aliyopawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika neema kubwa ni kwamba umma wake umefanywa kuwa ni miongoni mwa umma bora. Allahu akbar. Na maneno haya yanasadifiana au yanakwenda sambamba na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira umma, nyinyi Waislamu mumekuwa ni umma bora, ukhrijat linnasi, iliyotolewa, iliyochaguliwa, iliyochujwa katika umma nyingi zilizopita katika ulimwengu huu. Umma bora. Kitu gani kimetufanya sisi tukawa ni umma bora? Sikiliza maneno ya Allah. Akasema kwanza, ta'muruna bil ma'rufi, nyinyi Waislamu mumekuwa mstari wa mbele katika kuamrisha yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda miongoni mwa mambo mema. Watanhauna anil munkari, sifa ya pili kuwa sisi tumekuwa ni umma bora ni watu ambao tunakataza mambo ambayo ni mabaya. Na sifa ya tatu kubwa ambayo ni ya kiimani, watuminuna billah, nyinyi mmekuwa ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika umma zote zilizopita sisi tumepata sifa adhim, ndugu zangu Waislamu. Suali linakuja, mbona tunataka kuzikataa na kuzikanusha neema miongoni mwa neema kama hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa sisi ni umma bora? Vipi tunaonyesha ishara kuwa tunakataa? Ni kwa sababu kuwa sisi baadhi yetu tumekuwa ni wenye kunyamazia maasi yanayotendeka katika jamii. Ni maasi mangapi yanayotendeka katika jamii? Tuanze ndani ya majumba yetu, tuje katika mtaa wetu, tuje katika miji yetu. Ni mangapi ambayo yanafanyika na watu wameshindwa hata kufungua midomo yao kuzungumzia yale maasia ambayo yanayoendelea? Sikilizeni ndugu zangu Waislamu, Tusiwe ni wenye kukufuru neema kama hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Wala sisi hatukuchagua tuwe ni umma bora, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo aliyotufanya kuwa ni umma bora. Wala sisi hatukuchagua tuwe miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuchagua sisi. Sasa sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ambayo ameipokea Al-Imamu Ahmad rahimahullah kutoka kwa Ummu Salama zawju Nabii sallallahu alayhi wasallam. Imam Ahmad anapokea maneno mashuhuri kutoka kwa mama wa Waislamu Ummu Salama, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye pamoja na masahaba wote kwa jumla. Qalat, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema mama Ummu Salama, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye akisema. Anasema nini? Idha dhaharatil maasi fi ummati ammahum Allahu bighadabin min indihi. Subhanallah. Mama Ummu Salama anamsikia Mtume anasema ya kwamba pindi yatakapodhihiri na kuwa mengi maasia katika ummati wangu, basi hawa ambao ni ummati wangu watarajie hasira na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zitawaenea wote walioko katika mgongo wa ardhi hii. Maneno haya yakamshutua mama Ummu Salama. Faqultu ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, amma fihim unasun salihun, sikana kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ndani ya hawa watu watakaoenezewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu si wako watu ambao ni wema, watu ambao ni wazuri? Qala bala, Mtume amwambia kwani wapo. Qalat, kisha mama Ummu Salama akasema fakaifa yasna'u ulaika, basi hawa watu wema watakuwa na kosa gani mpaka wafikiwe na adhabu ambayo imesababishwa na watu wengine? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia yusibuhum ma asaba nnasu, yatawapata vile vile yale yaliyowapata hao watu ambao ni wabaya. Thumma yasiruna ila maghfiratin min Allahi wa ridwanin, kisha baadaye Mwenyezi Mungu atawapa msamaha kutokamana na imani zao na yale waliokuwa wakiyatenda pamoja na radhi zake. Intabih ayuha almuslimun, tuzindukane ndugu zangu wa Islam, tusije tukakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya Uislamu, neema ya kujiliwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, neema ya kuwa umma bora. Tusikufuru neema hii tukawa kama watu wa miji ambao Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wadharaba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu anakupigieni nyinyi mfano. Mfano wa nini? Wa qarya, wa mji au nchi ambayo kanat aminatan mutmainnatan, walikuwa wanaishi kwa amani na utulivu. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, wanapata riziki wase kutoka katika kila sehemu. Fakafarat bian'ami llah, wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faadhakaha Allahu, Mwenyezi Mungu akawavisha wao libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun. Tusije tukafikia kama hao. Amani ndugu zangu wa Islam inakuja katika kutii mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia khutba hii kwa kuambia, idha usiya Allah, anapoasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunayajua yapi ni maasia. Justice inapokosekana, uadilifu unapokosekana, ushirikina unapokithiri, chuki zisizokwisha katika nyoyo zetu zikibakia pale pale, watu wakijiingiza katika ufisadi, watu wakijiingiza katika uzinifu na ulevi, huko ni kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanasema wanachuoni, idha usiya Allah, pindi anapoasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahduthu mafasidun adhima, kutatuka au yatatokea maharibifu au uharibifu ulio mkubwa kabisa.
Uharibifu gani ambao utatokea baada ya sisi kuacha kuzingatia mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza? Fuqdanul amani. Kwanza kabisa ni kukosekana kwa amani. Maadamu nyinyi hamutaki ya Mwenyezi Mungu, basi amani itakosekana. Mwenyezi Mungu amewaamrisha nyinyi mfanyiane uadilifu. Mwenyezi Mungu amewaamrisheni nyinyi kutomshirikisha. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni nyinyi Waislamu kutoleta ukabila, huyu kabila fulani, huyu kabila fulani. Sasa mnapokuja katika mambo hayo, basi amani inakosekana. Lakini tukiyaweka pembeni mambo haya, amani itapatikana. Fuqdanul amani, hili ni jambo la kwanza. Pili, adamul istiqrari wal itmi'nan. Yatakapokosekana haya, akaasiwa Mwenyezi Mungu, basi kutakosekana amani na utulivu. Adamu rizq, yatakapokosekana haya, vile vile itakosekana riziki, ndugu zangu wa Islam, na mwisho wake hali itabadilika. Itakuwa vipi? Tutasema taghyiru alahwali min alamni ila alkhawf, hali imebadilika kutoka katika amani kwenda katika hofu. Wa min arrizqi ila aljuu, na watu wametoka katika riziki iliyowase tunakwenda katika njaa. Kwa hivyo lazima tushikane na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, iwapo hatutoshikamana na hayo, tutarajie kubwa ambalo ni baya sana, damaru liliktisad, ni kuanguka na kuharibika iktisad au uchumi. Tunajua uchumi ndio uti wa mgongo wa nchi, tukitaka tukatae, na ikiwa hatuamini tuwafuate wale ambao wako katika nyanja za biashara, tuwaulize sasa, vipi system ya export na import, hali yake iko juu au iko chini? Kila mmoja ana hofu kwamba amani huenda ikakosekana. Investors, amani inapokosekana watakimbia katika nchi. Wewe na mimi tutafanya kazi gani? Kwa hivyo cha msingi ndugu zangu Waislam, ni lazima tuzingatie amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo hatutozingatia, basi tujue ya kwamba mengi yatatupata. Na kwa nini yatupate? Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha Allahu an'amaha ala qaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi neema ambazo alizowaneemesha watu wake, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe yale yaliyo katika nafsi zao wakafuata mabaya. Lakini Mwenyezi Mungu neema zake ni nyingi kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, atiu Allaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala tatawallau anhu, wala musijitenge naye, musijiepushe na mtume. Wa antum tasmaun, hali ya kuwa nyinyi mmejaliwa na masikio munasikiliza. Wala takunu kalladhina, wala nyinyi waumini musiwe kama wale ambao qalu, wanasema, walisema na watasema ya kwamba sami'na, tumesikia, wa hum la yasmaun, na hali watu hawasikii. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia akatuambia na kutuonya, inna sharra dawabi inda Allah, hakika vinyama viovu, watu walio waovu katika ulimwengu huu, ndugu zangu wa Islam, summun bukmun, ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa masikizi na masikio, masikio pamoja na macho, lakini hawaoni. Summun bukmun, watu hawasikii wala hawaoni. Tusiwe kama hao. Tukiwa hivi tutakuwa miongoni mwa wanyama waovu kabisa au binadamu waovu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tunapozungumzia amani kwa jumla kwa mujibu wa sheria, tusipuuze kabisa. Amani ni kitu muhimu, na amani ndiyo iliyotufanya tukaweza kukaa hapa kwa ajili ya Allah. Amesahilisha yote, ndiyo tuko ndani ya msikiti tunaabudu. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe kila la khairi katika maisha yetu, na atupe kila ambalo ni zuri, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم يا رب لا تهلكنا بما فعل سفهاء منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والسلامة في الدنيا والآخرة وحسن الختام يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المعتدين والظالمين يا رب العالمين. اللهم انصر مسلمين والمسلمات في كل مكان، اللهم انصر مسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أحصي الظالمين عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.